Naam, hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Coastal Union wapo uwanjani kwa sasa dhidi ya Kagera Sugar kutoka huko mkoani Kagera. Lakini nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa, na pindi tu mtanange huu utakapokuwa live ama utakapoanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, basi utakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Unaiona hiyo neno subscribe, basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kujua nini kinaendelea hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga. Ni burudani safi ambayo itaendelea hapa kwa siku ya leo, na ikumbuke kuwa mechi ya mwisho ya Coastal Union walicheza na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa na kuchezea kichapo cha bao 3-0 na kutoka vichwa chini. Na mchezo wa mwisho wa Kagera Sugar yeye alicheza na Dodoma Jiji katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera, na mtanango ulimalizika kwa sare ya 1-1, wakagawana alama 1-1, Dodoma Jiji alama 1 na Kagera Sugar wakapata alama 1 katika mchezo huo. Leo wanakutana hapa katika dimba la Mkwakwani, Coastal akitoka kujeruhiwa, lakini Kagera Sugar akitoka kupata sare dhidi ya Dodoma Jiji. Nani ataibuka mshindi? Nani atatabasamu mara baada ya dakika 90? Maswali yote hayo yatapata majibu kupitia hapa hapa Henge TV, na moja kwa moja tupo live, tupo mbashara kutoka hapa Mkwakwani Tanga, na ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kusapoti Wagosi wa Kaya ili waendelee kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini katika upande wa Kagera Sugar na wenyewe wakiwa wanajitafuta kwa ajili ya kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Coastal Union wanashika nafasi ya 6 wakiwa na alama 37 michezo 28, lakini wanacheza na Kagera Sugar ambaye yupo nafasi ya 10 akiwa na alama 35 michezo 28. Kileleni kuna Young Africans ambaye mpaka sasa amechukua ubingwa akiwa na alama zake 70 michezo 28, akifuatiwa na Simba michezo 28 alama 60. Huku chini kabisa kuna Mbeya Kwanza ambaye hatihati kushuka daraja alama 24, akifuatiwa na Biashara United alama 25. Hao wote wapo katika danger zone ya kushuka daraja kucheza championship msimu ujao. Na moja kwa moja kabla hatujakuletea matangazo ya moja kwa moja na kupitisha katika kikosi cha Kagera Sugar, namba moja ni Chala Jordan Ruhende Mfuko, Abubakar Dua Ngueko Seseme, Mbaraka Mwijage Mesha. Katika upande wa substitution kuna Kipao Jackson, Abeidi Kibilige Ufudu Dunia Kiza Lucha pamoja na Mwatelema. Hiyo ndio lineup ya Kagera Sugar dhidi ya Wagosi wa Kaya ambayo kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Wagosi wa Kaya ama Coastal Union wanamangushi namba moja ni Mohamed Shiga Milaji na Mwana Amani Ida Pasco Akpan Abdul Vincent Adam Hamza. Katika upande wa substitution kuna Mbisa Gustava Idrisa Ziwa Ambrose Chambo Benedicta pamoja na William. Hiki ndicho kikosi kinachoanza dhidi ya Kagera Sugar katika dimba hili la Mkwakwani Tanga. Ni matumaini yangu kuwa uko poa kabisa mwana michezo popote pale ulipo unatufuatilia kupitia hapa hapa Henge TV. Na timu mpaka sasa zote zipo uwanjani kwa ajili ya kuianza ile safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tunachosubiria tu ni kipenga cha mwamuzi, lakini muda mchache kabla ya kukuletea matangazo ni kupitisha katika upande wa mashabiki waliojitokeza kwa namna yake hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga kwa sapoti Wagosi wa Kaya. Si wengi kivile, bali wanatosha kusapoti timu lao kuhakikisha kuwa wanasalia Ligi Kuu Tanzania Bara ama wanashiriki kabisa kwenye zile top 4 kwa ajili ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbuke kuwa mechi ya ngumu ambayo imesalia kwa sasa kwa Coastal Union katika upande wa FA ni finali kati ya Young Africans na Coastal ambayo itapigwa huko Sheikh Amri Abeid Arusha ambayo itapigwa Julai 2, Wagosi wa Kaya akikutana na Yanga. Na ikumbuke kuwa mechi ya mwisho alikutana na Yanga alikipokea kichapo cha bao 3-0. Je, atapindua meza? Yote hayo tuyaache leo, tutazame mtanange wa siku hii ya leo hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga, Wagosi wa Kaya wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Kagera Sugar. Na moja kwa moja kabla ya kukupeleka uwanjani tunakuletea Burudani safi kabisa hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga, lakini nikusihi endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kujua nini kinaendelea hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga. Tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga.